Bwana, leo ni siku ya wananchi kwa maana klabu bingwa wanakwenda sasa kuanza, wanamkaribisha Al Hilal. Niko na PADO MC, mambo vipi?
Safi dada, kwema?
Kwema, mambo yanakwenda?
Ah, bwana we, yani hapa leo dua zote Dube amke vizuri kama alivyolala jana vizuri.
Sijakawaangusha.
Ah, hapana, Dube sikutuangusha kutokana na tumemfungua. Dube kapita kwa Mwamposa, kapita kwenye kundi la mahostazi hodari jiji hili ambao wewe hata kama ulogwe vipi wao lazima wakufungue. Kwa hiyo naweza kusema Dube sasa hivi yuko salama, yuko safi, yupo kama malaika.
Kwa hiyo mna cha kujivunia leo kwa Dube kwa maana na mnajiamini.
Tunajivunia vitu viwili. Kwanza tuna kocha ambaye kwa mara ya kwanza Afrika mtu pekee ambaye atakoga sifa nyingi kuliko binadamu yoyote siku ya leo ni Ramovic, Saidi Ramovic.
Mechi ya kwanza.
Yaani leo baada ya mpira kuisha utasikia tu ndo kocha tulikuwa tunamtafuta, Guardiola hatumtaki, Klopp kocha gani? Watu Ramovic tu, Ramovic.
Ramovic kwa
Umeona? Padovic.
jamani, mbona mna mbwembwe?
Mnyamwezi kwa mengi sana huyu bwana. Akupa kodi. Sisi wakati tunacheza ile mashindano yetu kule pre-season South Africa, mtu pekee aliyemfunga ule Mjerumani ni huyu Ramovic. Sasa wewe unataka nini?
Okay, tuzungumze leo, unauona mtanange wa namna gani vipi katika dimba hili mara mwisho na Al Hilal mlitoa sare?
Kipindi kile Yanga tulikuwa bado hatuko sawa, tupo kwenye reli. Lakini sasa hivi Yanga ni timu tishio, miongoni mwa timu tishio ambazo wao wenyewe department ya CAF wanasema hapa tukifanya masiara ili kombe linaenda. Tuombe Mungu tu tusipatikane na hujuma zozote kama zilizotokea kwa Mamelodi, lakini kombe tunalichukua kabisa. Haya matokeo ya ligi kuu haya yasikufanye wewe yakakutoa kwenye reli ukaona Yanga labda kibonde. Yanga timu kubwa, yeyote anacheza na Yanga lazima akubali kukaa nyuma kwanza. Hiyo sheria ya kwanza. Lazima akae nyuma. Alafu pia akishakaa nyuma avizie makosa ya Yanga. Anaweza kaotea. Sasa kama ndo siku hiyo labda tuna majeruhi, ngoma inakuwa ngumu. Labda siku hiyo kuna red card, ngoma inakuwa ngumu. Lakini leo
Kazi ipo.
huyu Dube leo mtakuja kumshangaa. Baadaye naona kabisa vyombo vya habari watashangaa. Huyu Dube Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo umeenda mbali.
Anakuchinja kitabasamu Dube huyo. Go mashine fundi mtaalamu Dube huyo. Prince Dube Dube welcome. Karibu nyumbani jangwani patamu. Si unaelewa?
Goma kali hili sema.
Pacome na Zizi wona nani? Na Mkude na Mzize wona nani? Na Shehani Maxi wona nani? Wona nani? Wona nani?
Wana ahua.
Jina la Kichina tunasajiliwa China sisi. Yaani kama povu la mswaki. Ushakupiga mswaki povu likakaa hapa. Ndio majina ya Simba unaweza kuwatamka wachezaji wao.
Leo wanasema wana Ibenge.
Mechi ni moja tu, ni leo na Afrika yote iko hapa kwa Mkapa. Kesho uchaguzi wa serikali za mitaa, hakuna mechi. Kwa hiyo tunaomba wananchi waje kushuhudia hii burudani kwa sababu kesho hakuna mechi, ni uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kuna mechi
Wewe hujui.
chaguzi mchana
Kwa hiyo mechi saa ngapi?
saa 10.
Saa 10.
Uchaguzi wa kumeisha.
Sasa mimi simpigie kula mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa, nije niwatazame makolo. Hicho kitu hakipo hicho. Hicho kitu hakipo.
Kwa hiyo leo mnajihakikishia
Yanga tuna timu nzuri sana, tuna timu nzuri sana, timu ambayo tunaweza kubiti na mtu yoyote yule na tukamsumbua. Kwa mfumo huu kocha, juzi mlikuja hapa kuangalia mazoezi ya mwisho na kocha ni media, si ndio? Nyonye mmeona. Yaani ule kocha mazoezi yakiisha brother, unamkuta Pacome anakamua jezi. Anakamua hivi unaambiwa majasho anaanguka chini. Aziz Ki anakamua. Sio mchezo Yanga hii. Yanga
bwana Ibe. Hebu tuimbie basi live.
Sasa mimi
Si tunajua tumeshasikia ile ikiwa tayari ishapitiwa biti nini.
haya poa. Huku kwa wakubwa ikambali na watoto. Oya Ramovic wapeleke moto. Mechi ya kibabe rombaya na unoko. Kipiga chenga kibambi chomeka ugoko. Baleke na Dube anze nani? Anze yoyote tu, si kwetu shega. Pacome na Chama anze nani? Anze yoyote tu, si kwetu shega. Wananchi hatuna baya mwanangu. Leo humu mtu kapona sana nne. Yaani hiyo ndo amna amna hiyo, kapona pona nne, Dube tatu, mtambo wa mabao moja. Pacome sio atamka vipi, lakini
Dube anakwenda kufungua na goli 3.
akifanya masiara Ibenge anakula tano. Huyu kocha unaambiwa gusa, achia, twende kwao. Yaani wewe njia pekee ya kukaa na mpira ili upumzike utoe nje. Tofauti na hivyo ni gusa, achia, twende kwao. Hivyo.
Yeyote aje.
Yeyote aje yule.
Okay, sawa. Unapotazama kikosi cha Young Africans mpaka sasa unakiona kimerejea katika hali yake ambayo imezoeleka na inaenda kukutana na mechi kubwa ya klabu bingwa na mchezo ambao ukiwa nyumbani unahitaji alama za muhimu mno.
Yanga unajua watu tu hawa watani zetu wanatumia matokeo ya Tabora kama kutudogosha. Lakini ukweli wao wanaujua kwamba Yanga ni mtu wa namna gani. Sisi bado tuna timu nzuri, sisi tunaweza tukapambana na mtu yoyote, sisi tunaweza tukaruka na mtu yoyote, awe Barcelona awe Madrid tunacheza naye. Kitu ambacho kilitufanya sisi mpaka tukajisahau hizi mechi mbili tumefungwa, pia kutokana na ukubwa wa wachezaji wetu tuliokuwa nao. Una mtu kama Pacome, Aziz Ki. Kwa hiyo kocha Gamondi alikuwa ana option amchezeshe yoyote akiamini kwamba tunachukua, yaani tulichukulia poa, unajua. Lakini baada ya kile vile vipigo viwili mfululizo kama tumeanza kuamka hivi. Hapa kumbe tukilegeza watoto watupanda kichwani. Haya matusi haya ya Tabora haya. Wamemponza leo Mwarabu wa Kiafrika. Huyu Mwarabu ngozi nyeusi leo kazi anayo humu ndani.
Sasa leo.
Kwanza anafungwa kwa kelele. Hivi ninavyozungumza sasa hivi, muda wote utasikia sold out humo mzunguko. Tiketi kule zimekata. Mimi ndo nimetoka na hamia huku. Nilikuwa nahamasisha kule watu wakate tiketi. Alafu kuna tabia moja ambayo mimi sipendi, hususan kwa mashabiki wa Young Africans. Unajua sisi kitu ambacho tu wa kweli. Tu wa kweli. Wenzetu wale watani zetu ndio Simba, lakini wakiitana wanaitika sana, tofauti na sisi. Sisi kwetu tunatumia nguvu nyingi sana na hichi kitu sio kizuri kwa wananchi. Kwa sababu wewe kama shabiki wa Young Africans, au sio? Unapoambiwa kata tiketi mapema na msemaji au klabu ishatoa bango kabisa tiketi 1 2 3 4 5, ili kuepusha foleni vurumai kama hizi. Leo mtu anakwambia mtandao unasumbua, juzi ulikuwa wapi? Majuzi ulikuwa wapi? Wamejazana pale, wanaanza kutushambulia sisi, changamkeni, changamkeni. Mtu anambia mimi changamkeni, inabidi tugombane. Sasa mimi anambia mimi changamke. Wewe tangu juzi Yanga hawa Yanga influencers wamefanya promotion ya tiketi mkoa mzima, hakuna sehemu wasipoenda, Buza, Temeke, Ilala, sijui wapi. Gari zimezunguka zote humu za tiketi, tunauza tiketi, tunauza tiketi. Lakini mwisho wa siku ile speed ya ununuzi ilikuwa ina kidogo kidogo. Kuanzia jana usiku na leo mzunguko 70% hivi sasa hivi. Machungwa 60%. B imebaki sijui viti 300 tuvishe. A tayari, huku tayari. Yaani kwa hiyo unakuta sasa hivi sasa watu wa mzunguko ndo wanasumbua kule. Muda wote utasikia ngumi. Yaani leo hapa Hapa leo mpaka saa 11 utaona haya mageti yatasukumwa.
Kwa wanachelewa kwa mwisho.
Yaani kuna watu watalalamika. Tamika haiwezekani. Tiketi sio ndio mwisho wa siku namkuta mwamba kavaa bipsi lake ile reflector lile, katulia pale nauza tiketi, anauza tiketi bila risiti bila nini. Unafika getini unakunjwa pale. Hela huku umetoa na pale unalamba makofi.
Tiketi ya 5,000 sio 3,000, umeuza 10,000.
Unauzwa 10,000, unafika pale na makofi juu, unarudi kwako umevimba, uelewi maji washa nini. Ndio vitu ambavyo vinatokea kwa mashabiki wa Young Africans. Lakini mimi nawashauri ikitokea mechi kama hizi kubwa kubwa, ukisikia bwana Yanga leo kimataifa, kata mapema. Mara nyingi sana Pacome Day tulishuhudia watu walining'inia huko kwenye nondo mwanaka wanataka kuingia ndani kwa fujo. Ulikuwa wapi juzi? Hilo tu.
Okay, sawa, shukrani sana Pado.
Asante sana.
Asante. Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, na huu ni PADO MC. Bila shaka ulivyomuona tu alivyotumbuiza hapa mawili matatu unafahamu ni nani. Yeye anakuambia yeye ana Dube, wewe una nani? Bwana, hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.